Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutekeleza majukumu yake ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba raia wa jiji hili kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam na mali zao zinaendelea kuwa salama. Kwa hiyo linaendelea kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kufanya operation mbalimbali maalum zikiwemo zile zinazolenga kuwakamata watu wanaojihusisha na kusafirisha, lakini kufanya biashara za madawa ya kulevya ya mashambani pamoja na yale ya viwandani, lakini pia operesheni kali zinazoongozwa na taarifa za kiintelijensia kuhakikisha wale wote wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia vitendo vya kufanya uhalifu wa kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini na makosa mengine ambayo ni kero kwa wananchi kama unyang'anyi wa laptop, simu na mengine ambayo ni kero, kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinazuiliwa na kama matukio yakitokea basi wahalifu wanakamatwa haraka na kuingizwa kwenye mifumo ya kisheria ili haki ziweze kutendeka. Katika operesheni hiyo watuhumiwa zaidi ya 152 wamekamatwa ambao wamejihusisha na makosa mbalimbali ya kijinai, lakini watuhumiwa ambao wamekuwa wakihusishwa kwa siku za nyuma na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, watuhumiwa 17, kila mtu kwa nafasi yake kupanga njama au kushiriki moja kwa moja kwenye uhalifu, wamekamatwa. Lakini pia wamekamatwa watuhumiwa wanaojihusisha na masuala ya uuzaji wa madawa ya kulevya wapatao 39, lakini pia zimekamatwa pikipiki zaidi ya 3 ambazo zinatumika katika kufanya matukio haya ya kihalifu. Kama ambavyo mnafahamu, wahalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha hupenda kutumia pikipiki kwa ajili ya kupenya kwa haraka maeneo mbalimbali na kutekeleza zile azma za kihalifu kwenye unyang'anyi wa kutumia silaha. Baadhi ya madawa ya kulevya yanayodhaniwa kuwa ni heroin zaidi ya paketi 5 zimekamatwa, lakini madawa ya kulevya ya mashambani ambayo mengi yao yanajulikana kama bangi au lugha za kitaalamu cannabis sativa zaidi ya kilogramu au viroba 12 vimekamatwa, lakini pia kete mbalimbali zaidi ya 1005 ambazo zinatumika katika kuvuta haya madawa ya kulevya, na baadaye baadhi ya wahusika kupata ujasiri na kwenda kufanya matukio ya ajabu yakiwemo ya kuwakata watu mapanga kabla ya kupora au kufanya tukio lolote baya zaidi kabla ya kutekeleza lile lililokusudiwa, nazo kete hizo zimekamatwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kuwashikilia pia zaidi ya watuhumiwa 97 ambao wamehusishwa na makosa mbalimbali ya uvunjaji wa nyumba mchana na usiku kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kama Tegeta, Kunduchi, Kimara, kule Mbagala, lakini Kitunda, Majohe, Mwanagati, Msongola, Kivule na maeneo mengine ya jiji. Zaidi ya watuhumiwa 97 wamekamatwa kwa tuhuma hizi za kujihusisha na vitendo vya uvunjaji wa nyumba mchana na usiku. Lakini pia baadhi ya vitu mbalimbali vimekamatwa ambavyo vilihusishwa katika kutekeleza matukio hayo ya kihalifu. Zaidi ya simu 30 ambazo ziliporwa kwa wananchi mbalimbali baada ya kufuatilia kwa kutumia vitengo vyetu vya kisayansi ambavyo viko jeshi la polisi zimekamatwa. Lakini pia imekamata laptop pamoja na vitu vingine vya kielektroniki ambavyo viliibwa kabla ya kufanyika kwa operesheni hii. Jeshi la Polisi katika operesheni hii linaushirikisha umma na kumekuwa na falsafa ya kuwashirikisha wananchi katika swala la ulinzi shirikishi. Tunafurahi na tunapongeza.
Kikundi cha ulinzi shirikishi kimojawapo ambapo kipo katika wilaya ya kipolisi ya Buguruni kilifanikiwa kumhisi mhalifu, na walipoanza kumhoji alikimbia na kutupa mkoba, ambaye baada ya kufuatilia ilibainika mhalifu huyo alikuwa na bastola aina Browning ikiwa na risasi 4. Tunapongeza kikundi hiki, na hasa ndio lengo la jeshi la polisi kuwashirikisha umma katika ile dhana ya kikatiba kwamba swala la ulinzi wa nchi hii si la jeshi la polisi peke yake. Kikundi hiki cha ulinzi shirikishi cha Buguruni kimeonyesha mfano na kimefanya kazi nzuri na kubwa, ambao sisi jeshi la polisi tunatoa wito kwa kila mwananchi wa nchi hii kutambua kwamba swala la usalama ni lake kwa kushirikiana na jeshi la polisi.